Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tunaingia katika kurasa nambari 107. Anasema qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, mtu yoyote atakayeshuhudia, yani mtu atakayetamka la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah mara moja tu, Mtume anasema haramallahu alaihi nari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuharamisha mtu huyo kuingia motoni. Ukitamka la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah mara moja tu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuharamisha kuingia motoni. Faqala Muadh radhiyallahu ta'ala anhu, Muadh ibn Jabal akamwambia Bwana Mtume, afala ukhbiruha nnasa, je, hili jambo ukiwapa habari watu, fastabshiru, na wao pia watabashiriwa pepo, wataepukana na moto, watabashiriwa pepo. Afala ukhbiruha nnasa, je, jambo hili huwezi ukawapa watu, fastabshiru, kisha wakabashiriwa pepo, ukaokoka na moto jahannam. Qala, Mtume akasema, idha yatakallamu, watakapolizungumza neno hilo la la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, basi Allah atawabashiria pepo na Allah atawaepusha na moto. Kwa neno hili ukilitamka mara moja tu la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, Allah atakuepusha na moto na Allah pia atakubashiria pepo. Wa akhbara Tirmidhi an Abi Hurairata radhiallahu anhu qala, pia al-Imam Tirmidhi hadithi imetoka kwa Abu Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qala, anasema ma qala abdu, mja yoyote atakayesema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, ukisema neno hili tu mukhlisan, ukisema kwa imani na nia safi, illa futihat lahu abwab as-samai, isipokuwa mtu huyo atafunguliwa milango saba au milango nne. Mwenyezi Mungu atamfungulia mtu huyo milango yote ya mbinguni, hatta yuqdha ila al-arshi, mpaka Allah atampeleka katika arshi yake, majtanabatil kabairi, ikiwa mtu huyo atajiepusha na madhambi makubwa. Ukisema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah mukhlisan, ukiwa na imani safi kabisa, illa futihat lahu abwabis samai, isipokuwa mtu huyo atafunguliwa milango ya peponi na milango ya mbinguni yote, hatta yuqdha ila al-arshi, mpaka Allah atakupeleka katika arshi yake, majtanabatil kabairi, ikiwa umejiepusha na madhambi makubwa. Kwa adhkari hii inafuta madhambi, adhkari hii inakuepusha na moto, adhkari hii Allah atakujalia pepo siku ya Kiyama utakapoitamka mara moja tu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika darasa inayokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.